Hivi karibuni Mwijaku amezua gumzo mtandaoni. Ni baada ya kuwa amesema kwamba ile nyumba ambayo Mbosso alipost katika akaunti yake Instagram na mashabiki wengi wakaamini kwamba ni nyumba yake aliyonunua ama amejenga au vitu vingine, kwamba sio yake. Sasa hicho ni kitu ambacho kimewakera mashabiki wa WCB, lakini vile vile viongozi akiwemo Mkubwa Fella ambaye yeye ameamua kuzungumza na kumvaa Mwijaku. Ameandika, Mbosso wetamba, usisikilize mabwege tena, kwanza ajue wewe umeanza kuwa na kibanda tangu ukiwa na kundi. Sasa usisikilize vikolimbo wakitaka tuwajibu, sie tupo tena Waswahili kweli. Asijifanye anatujua wakati sie tunamjua tangu mzee wake, tunamjua wakati anatufundisha chuo. Wengine sie wenyeji mtaa wa Kingo Morogoro, tulisomeshwa na mzee wake. Sasa yeye ajifanya anaweza kutukereketa, nasi tutamkereketa zaidi. Brother, tuwakumbushe uhamiaji wajue uraia wako. Sipendi kufika huko, East Africa ni moja. Sasa napenda akiwa anatoa somo la kweli, lakini akileta udaku usio na faida tutampandia. Mwanangu Mwijaku, acha kuchezea biashara yangu Mbosso na Diamond. Unajua kwenye imani yangu Mwenyezi Mungu katuelekeza, hata akikujalia debe la chumvi tangaza Mungu kanipa, na wengine wamuombe wapewe. Sasa dogo kashukuru, kapanga nyumba nzima kali tena kwa pesa yake, lazima shukuru Mungu. Sasa kosa lake lipi? Unajifanya unakosoa. Sasa zamani tulijua mnatumwa, kumbe maamuzi yenu. Brother, kuwa makini, kila atakayeanzisha ujinga tutamjibu. Kwa hiyo unaona kwamba Mkubwa Fella pia naye ameleta shutuma zake kwamba tuwaambie uhamiaji kuhusu uraia wako, akimaanisha kwamba pengine Mwijaku sio raia wa Tanzania na mambo kama hayo. Lakini nadhani ni kitu cha kawaida kwa mtu ambaye amekasirika kuweza kusema vitu vibaya kwa adui yake ama mtu ambaye amemshambulia. Lakini ndio hivyo, kupitia hii post Mkubwa Fella amethibitisha na inatoa sasa doubts kwa wengi pia kwamba hii nyumba ambayo Mbosso alipost katika Instagram na kushukuru ni nyumba ambayo amepanga, sio kwamba ameinunua ama ameijenga. Nadhani hilo liko clear sasa hivi. Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe hapa SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.